السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف النبيين سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile baada ya kumsalia bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo twaifungua tena rasmi darsa yetu ambayo tulikuwa tukiendelea nayo wakati uliopita. Baada ya harakati kadha wa kadha na shughuli hizi na zile ambazo zilitupelekea tukaenda katika mapumziko, leo hii twamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerudi katika kuendelea na darsa zetu hizi za kuanzia baada ya sala ya magharibi mpaka sala ya Isha katika msikiti wetu huu. Na safari hii katika kurejea kwetu tumependelea tuanze kitu chingine ambacho kitaweza kutupeleka katika nyanja mbalimbali. Nacho si chingine ila ni ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zilizopewa jina zikaitwa JAWAAMIUL KALIM. JAWAAMIUL KALIM ndizo hadithi tutakazozichukua katika darsa zetu hizi za wiki katika kuzizungumza na kuzifafanua kwa kile kiasi kidogo ambacho tutajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi hizi za JAWAAMIUL KALIM tutafuata mwongozo wa kitabu cha Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali alichokiita Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Kitabu hichi ndicho ambacho tutafuata mwongozo wake ili tuweze kuchukua zile faida ambazo zimetiwa ndani yake kwa uchache na tuweze kupata mwangaza katika mambo yanayohusiana na dini yetu mbalimbali. Ibn Rajab al-Hanbali aliyekitunga kitabu hichi ni katika maimamu wakubwa, maimamu watukufu ambao kwamba walifanya kazi kubwa sana katika dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mwanafunzi wa mashekhe mbalimbali, akiwemo katika mashekhe hao Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Na vile vile yeye Ni mwalimu wa mashekhe mbalimbali, akiwemo katika mashekhe hao al-Imamu Az-Zamakhshari, ambao hawa tunaowataja ni watu ambao hawana mfano katika ardhi hii kwa ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia. Kwa hiyo al-Imamu Ibn Rajab ni katika maimamu wakubwa ambaye huitwa Al-Hafidh Ibn Rajab. Ni mtu ambaye amehifadhi malaki ya hadithi kwa isnad zake. Yeye ndiye aliyekiandika kitabu hichi na akakisherehesha kitabu hichi ili iwe sahali kwetu sisi kuweza kukisoma na kukielewa. Lakini yeye Ibn Rajab si wa kwanza kuandika katika Jawamiul Kalim, si wa kwanza. Kabla yake wametangulia wanazuoni mbalimbali walioandika kuhusu Jawamiul Kalim, akiwemo Al-Hafidh Abu Bakr ibn Sunni katika kitabu chake alichokiita Al-Ijazu wa Jawamiul Kalimi min as-Sunan al-Ma'thura, akiwemo katika walioandika katika sampuli hizi za Jawamiul Kalim Al-Qadhi Abu Abdullah Al-Qudai, kitabu chake alichokiita Ash-Shihab fil Hikami wal Adab, na wengineo pia kadha wa kadha walioandika katika upande huu. Katika jumla walioandika na ikapata kabuli ni Al-Imamu Al-Hafidh Abu Amr ibn Salah. Mwanachuoni huyu Al-Hafidh ibn Salah alipoandika yeye hakutumia kalamu, bali alikuwa akifanya majlis za elimu na watu wakinukuu yale ambayo yeye akiyazungumza katika hadithi hizi za Jawamiul Kalim. Vikahesabiwa vile vikao ambavyo amevifanya hizi zile majlis zake, zikafika majlis takriban 26. Kwa hiyo zikapatikaniwa hadithi za Mtume 26 ambazo amezifanya katika zile majalis za kuwafundisha watu. Akaja al-Imamu an-Nawawi radhiyallahu anhu akazichukua zile hadithi 26 akaongeza zingine juu ya zile mpaka zikatimu hadithi 42, akazipa jina akaziita Al-Arba'una An-Nawawiyya. Al-Arba'una An-Nawawiyya ni hadithi ambazo al-Imamu an-Nawawi ameongeza katika zile za Al-Hafidh Ibn Salah 26. Na kitabu hichi cha Al-Arba'una An-Nawawiyya ni katika vitabu maarufu vilivyonufaisha wakubwa kwa wadogo na vilivyoleta matunda makubwa sana katika ulimwengu wa ilmu na ulimwengu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Hafidh Ibn Rajab akazichukua hizo hadithi 42 za Al-Imam An-Nawawi Al-Arba'una An-Nawawiyya, akaongeza zake zingine 8 zikatimu hadithi 50. Hizi 50 ndio akaziita Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Katika hadithi alizoziongeza yeye kwa ufupi, kama alivyosema yeye mwenyewe, ameongeza hadithi ya kwanza ile alhiqul furudha bi ahliha. Ya pili aliyoongeza ni yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasab. Ya tatu aliyoiongeza inna Allaha idha harrama shay'an harrama thamana. Ya nne aliyoiongeza kullu muskirin khamrun. Ya tano aliyoiongeza ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi.
Ya sita aliyoiongeza arba'un man kunna fihi kana munafiqa. Ya saba law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Na ya nane akaongeza la yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi ta'ala. Alipoongeza hizi nane katika zile 42 arbauna nawawiya zikatimu hadithi 50, ndio akaziita Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim, ambazo sisi ndizo tunazotaka tuzipitie tuweze kuyapata na kujifunza yale yaliyoko ndani ya hadithi hizo. Jawami'ul Kalim ni nini? Jawami'ul Kalim ni nini? Mpaka wanazuoni wawe watakuwa wakizikusanya hadithi hizi za Jawami'ul Kalim. Ni nini maana ya neno Jawami'ul Kalim? Jawami'ul Kalim maana yake ni mkusanyiko ama mikusanyiko ya vilma. Mikusanyiko ya vilma. Nini maana ya mikusanyiko ya vilma? Mikusanyiko ya vilma maana yake ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuyakusanya maneno mengi, maneno ambayo zamani yangeliandikwa katika mitabu mingi kweli kweli. Mtume amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuyakusanya maneno hayo katika maneno machache sana. Maneno ambayo zamani kungeliandikwa vitabu 50 yaelezwa hayo maneno tu. Kungeliandikwa kukaandikwa kukaandikwa, yaelezwa hayo maneno tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu, maneno hayo ambayo watu wangeliweka vitabu vingi, yeye ayaweke katika vilma vitatu, vilma vitano, mistari minne, mistari mitano. Na ukitaka kuvielezea hivyo vilma vitatu, ukitaka kuielezea hiyo mistari miwili mitano, utaeleza vitabu kwa vitabu kwa vitabu, bado hujamaliza kuyaeleza yale ambayo yako katika hivyo vistari vidogo vilivyotamkwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo kwa ufupi maana ya Jawami'ul Kalim, na ndiyo al-Imamu Nawawi, ama kama ilivyo katika baadhi ya vitabu al-Imamu Zuhri katika maneno aliyoyasema anasema Jawami'ul Kalimi fima balaghana, Jawami'ul Kalim kwa namna ilivyotufikia sisi, maana yake ni nini? Maana yake anna Allah Ta'ala, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yajma'u lahu al-umura al-kathirata, yuwamkusanyia mtumi mambo mengi, yuwamkusanyia mambo mengi hayo, allati kanat tuktabu fil kutubi qablahu, mambo yaliyokuwa yakiandikwa katika vitabu vingi kabla ya mtumi, fil amri alwahidi wal amraini wa nahwi dhalik, yamkusanyia mtumi katika jambo moja, mambo mawili na mfano kama huo. Mtumi sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo zamani yangeliandikwa katika vitabu vingi, Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kwamba yeye atayakusanya yote ndani ya vilma viwili, ndani ya vilma vitatu na mfano kama huo. Na ndio maana ya Jawami'ul Kalim, mkusanyiko wa vilma. Yani mtume atalisema neno dogo, lakini ukitaka kulichambua utatumia wewe muda, utatumia maandishi mengi wachambua yale maneno madogo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi tutakazozisoma ni za sampuli hiyo, ni hadithi 50 ambazo Mtume amezungumza maneno madogo, lakini maelezo yake ni maelezo mengi ambayo kwamba hayawezi kumalizika, na ilhali Mtume ameyakusanya katika maneno madogo sana. Hiyo ndiyo maana ya jawamiul kalim. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijisifu kwa sifa hii. Imekuja katika Sahihain kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema, bu'ithtu bijawami'il kalim, mimi mtume wenu nimetumilizwa na mikusanyiko ya vilma. Yani Mwenyezi Mungu amenipa utume, na katika kunipa ule utume kuna vitu amenipa, na miongoni mwa vitu hivyo ni jawamiul kalim, mikusanyiko ya vilma. Mtume ana uwezo wa kusema maneno machache, wewe mwenye kuyaeleza ukaeleza na usimalize yale maneno machache ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika kuelezea kujisifu yeye mwenyewe anasema bu'ithtu bijawami'il kalim, mimi nimetumilizwa na mikusanyiko ya vilma ama mkusanyiko wa vilma. Katika ile hadithi nyingine iliyotolewa na Abu Ya'la al-Musali min hadithi Umar ibn al-Khattab ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema, inni utitu jawami'al kalimi wa khawatimah wa ikhtusira li al-kalamu ikhtisara. Mtume asema mimi nimepatiwa mkusanyiko wa vilma, mimi mtume wenu, na maneno kwangu mimi ikhtusira li alkalamu ikhtisara, maneno kwangu mimi yamefupishwa kufupishwa. Mtume asema. Mtume akitakueleza wewe kitu hana haja ya kuanza sasa, wajua aende huku alafu aje hapa, aende kule alafu aje huku, kama vile mimi na wewe tunapopata tabu tukitaka kueleza kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepatiwa uwezo na Mwenyezi Mungu kuliko kuzunguka hizo njia ndefu, atatumia njia moja fupi ambayo njia hiyo ukitaka kuielezea wewe utatumia muda mwingi kuieleza. Na jambo hili si dogo, usije labda ukajiambia kama ni kitu hicho. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuonyesha kwamba jambo hili si dogo, alizungumza katika hadithi akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia yeye mambo sita. Mambo sita haya hajapewapo mtume mwingine kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe asema, kuonyesha kwamba hili jambo si jambo dogo. Mtume kupewa jawamiul kalim ni katika neema za Mwenyezi Mungu kwake. Anasema Mtume, fulliltu ala man qabli bisittin wala fakhar, nimefadhilishwa mimi kuliko aliyekuwa kabla yangu. Mimi nimefadhilishwa kuwaliko wao kwa mambo sita, na sio najifakhirisha ninapoyataja. Nimefadhilishwa. Mambo sita haya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akiyataja, mojawapo Mtume akasema wa u'titu jawami'al kalim, mimi nimepewa mikusanyiko ya vilma. Mimi nimepewa katika hayo mambo sita ambayo hakuna mtume aliyewahi kupewa kabla ya mtume wetu, mmojawapo ni hili la jawami'ul kalim. Kwa hiyo tunaposema mtume amepewa jawami'ul kalim, si kwamba labda ni kitu tu kidogo ambacho labda mtu aweza leta taswira hiyo tu, si kitu kidogo. Na dalili ya kwamba si kitu kidogo, hakuwahi kupewa mtu katika mitumi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukitaka, ukiwa utavipata vitabu vya zamani, ikiwa utavipata waweza kusoma uone namna mtiririko wa maneno marefu unavyokwenda, kisha ushike na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam uone namna ambavyo hadithi za Mtume zafupisha kufupisha, Lakini wewe katika kueleza utaeleza kwa maneno mingi ambayo kwamba ni marefu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amepewa kitu kinachoitwa nini? Jawamiul Kalim, mikusanyiko ya vilma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo hili Mwenyezi Mungu hakumpatia kwenye hadithi zake peke yake. Sisi tutakwenda upande wa hadithi, lakini Mwenyezi Mungu hakumpatia upande wa hadithi peke yake, amempatia na kwenye Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amemteremshia aya mtume ambazo ndani mwake zina jawamiul kalim, aya ambazo ukizisoma zimekusanya kila kitu. Kwa hiyo jawamiul kalim kwenye Qur'ani yapatikana na kwenye hadithi za mtume pia yapatikana. Nenda kaisome aya ya Mwenyezi Mungu aliposema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Kisha anza kuitaswira aya hii Mwenyezi Mungu ndani mwake, lau kama ni kurefusha maneno na kutaja kimoja kimoja ingelikuwa vitabu vingapi? Mwenyezi Mungu asema sabbaha lillah, vinamsabbih Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, vilivyomo ndani ya mbingu vyamsabbih Mwenyezi Mungu, wa ma fil ardh, na vilivyomo katika ardhi vyamsabbih Mwenyezi Mungu. Sasa wewe keti uanze kujiuliza vilivyomo ndani ya mbingu ni vingapi? Vilivyomo katika mbingu ni vingapi? Utaweza kuvihesabu? Lau Mwenyezi Mungu angelianza kuvitaja kimoja kimoja kwa urefu, jua, mwezi, nyota, sijui mbingu ya kwanza, malaika fulani, hawa wanamsabih, ingelikuwa ni habari ndefu ambayo haimaliziki leo. Kisha tuteremshwe na ardhini sasa, na vilivyoko ardhini pia vamsabih Mwenyezi Mungu vianze kuhesabiwa na vilivyoko ardhini. Hivi vyote ni maneno marefu kitakueleza kiasi cha kwamba lau wataka kufanya darsa la aya hii tu, sabaha lillah, uanze kutembea mbinguni huko uelezee vilivyoko mbinguni vya msabih Mwenyezi Mungu vipi, uje ardhini uelezee vilivyoko ardhini. Ni darasa ambazo kwamba hazina idadi kwa wingi wake. Utembee angani, kisha ukimaliza utembee na wapi? Ardhini. Mwenyezi Mungu ameyakusanya katika maneno mafupi, aya moja katika Qur'an, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Ndio tukasema jawamiul kalim katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja. Kaisome aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Nenda kaisome aya hii. Wanazuoni katika kuizungumza aya hii wamefikia wakasema, lam tatruk hadhihi al-ayatu khaira illa amarat bihi wala sharra illa nahat anhu. Hii aya hii inna Allaha ya'muru bil adli, ambayo tuisoma kila Ijumaa katika khutba za Ijumaa. Hii aya haikuacha khairi yoyote ila imekuamrisha uifanye wewe, na haikuacha shari yoyote ila imekukataza wewe usiifanye shari hiyo. Hii aya moja hii. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu yuwaamrisha uadilifu. Haya, anza kuzungumza uadilifu.
Ukimaliza kuzungumza uadilifu, wal ihsan, Mwenyezi Mungu yuwaamrisha wema. Haya, nenda kauzungumze wema kwa kila kipembe cha wema. Ukimaliza kuzungumza wema, wa itai dhil qurba, na kumpatia mwenye ukuruba. Nenda kazungumze kuhusu kutoa sasa, haswa kuwapatia walioko karibu na wewe. Utaona ni maneno marefu haya ambayo kwamba hayamaliziki kwa dakika mbili kama namna tulivyosoma yalivyo kwenye Qur'an. Ukiyasoma yalivyo kwenye Qur'ani hata dakika sekunde 30 hazifiki. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Wewe umemaliza. Wakati katika kuelezea utaelezea uelezee uelezee na bado hujamaliza kuelezea. Kisha uje upande wa makatazo, wayanha anil fahsha, Mwenyezi Mungu yuwakataza uchafu. Anza kuzungumza uchafu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Uanze kuzungumza uchafu umalize, uende upande wa pili, wal munkar, Mwenyezi Mungu akataza munkar, uzungumze munkar wote umalize. Wal baghi, uzungumze na kitu kinachoitwa al baghi, uzungumze al baghi yote. Utaona ni maneno marefu sana ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusanya katika mambo madogo, aya moja tu ya Qur'an. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Na mifano kama hii ni mingi sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa kwenye Qur'ani, kadhalika amepewa na katika ahadithi zake yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo hadithi hizo ndizo tunazotaka kuzizungumza katika msururu wa darsa zetu hizi. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, katika huu mukaddima mfupi ambao tumejaribu kuufanya, tulikuwa tuwajaribu kufafanua Jawamiul Kalim ni nini, na tumejua kwamba ni mkusanyiko wa maneno mengi, lakini Mtume ameyazungumza katika vilma vichache sana. Tulikuwa twajaribu kutizama katika mukaddima wetu hunu namna hizi hadithi 50 zilivyopatikana, na pia tumepata kujua kwamba al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ameziongezea katika zile zile za al-Imam an-Nawawi, ambapo al-Imam an-Nawawi amezichukua katika zile za al-Hafidh Ibn Salahi, na wote lengo lao hawa ni kufaidisha umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hadithi hizi ni hadithi 50 ambazo tutazianza moja baada ya nyingine, na katika kila hadithi tutajaribu kueleza kile tulichokielewa, na tutakuwa tukijaribu kuyafafanua haya kwa kiasi cha kufahamika, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ikhlas katika haya na atunufaishe nayo sisi pamoja na kumnufaisha yule msikilizaji wetu, ima wewe ulioko msikitini ama yule aliyoko nje, lakini Mwenyezi Mungu atunufaishe na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza katika hadithi hizi za Jawamiul Kalim, hadithi ya kwanza, an Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ndio hadithi ya kwanza katika hizi hadithi 50. Katika hadithi hii iliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, innamal a'malu binniyati, hakika sio jambo lingine, hizi amal ni kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si jambo lingine, ana kila mtu alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye kugura kwake kumekuwa ni kwa Mwenyezi Mungu na mtumi wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi kugura kwake ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kugura kwake kumekuwa ni kwa ajili ya dunia ataipata. Au imra'atin yankihuha, au ni mwanamke atamuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kugura kwake ni kwa kile alichokiguria. Hii ndiyo hadithi ya kwanza katika hizo hadithi za JAWAAMIUL KALIM. Hadithi hii tuliyoisoma ya kwanza ndiyo hadithi ambayo al-Imamu al-Bukhari amefungua nayo sahihi yake. Ile Sahihu al-Bukhari, asahhu al-kitabi ba'da al-Quran, kitabu sahihi zaidi baada ya Quran. Tukimaliza Qurani, kitabu cha kwanza, kitabu daraja ya pili kinachofuatia ni Sahihu al-Bukhari. Ndivyo namna walivyokipokea umma bilqabul, na ndivyo namna umma ulipokieka katika daraja hiyo. Hiyo Sahihu al-Bukhari ambayo ndiyo kitabu cha pili baada ya Qur'ani, hadithi hii ndiyo hadithi ya kwanza iliyoanzwa kuandikwa hapo na al-Imam al-Bukhari, kama kuashiria ya kwamba atambue mtu kuwa kila anachokifanya basi awe nia yake ni kuzipata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na endapo mtu atafanya jambo na ndani yake hajatia kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi jambo lile halitokuwa na faida yoyote kwake yeye. Hadithi hii ya kwanza wanazuoni wameisifu katika sifa mbalimbali, kiasi cha kwamba Al-Imamu Abdurrahmani ibn Mahdi amepokewa akisema, lau sannaftu kitaban fil abwabi, lau mimi ningelitunga kitabu katika kupangilia milango ile, la ja'altu haditha Umar ibn al-Khattab, ningeliifanya ile hadithi ya Umar ibn al-Khattab fil a'mali binniyati fi kulli bab, ningelianza katika kila mlango. Anasema lau ningelikuwa natunga kitabu, basi hii ni hadithi ya Saidina Umar, hii ni innamal a'malu binniyat, ningeliika katika kila mlango naanza nayo, mlango huu naanza nayo, mlango huu naanza nayo, kwa sababu hadithi hii ni hadithi muhimu. Bali wengine wamefikia mahali wakasema, man arada an yusannifa kitaba falyabda bihadithi al-a'malu binniyat, yoyote anayetaka kutunga kitabu aanze na hadithi hii. Yoyote. Wanazuoni wamefikia hadithi hii namna ilivyo muhimu, mpaka wanatoa usia kwamba mtu ikiwa ataka kuandika kitabu basi aanze na hadithi hii ya innamal a'malu binniyat, kwa namna ilivyo hadithi muhimu. Na hadithi hii ya innamal a'malu binniyat ahadul ahadithi allati yaduru ad-dinu alaiha, ni moja wa zile hadithi ambazo Dini inazunguka katika hadithi hizo. Kuna hadithi ambazo dini inazunguka katika hadithi hizo. Wanasema wanazuoni ni takriban hadithi tatu. Hii ni ya kwanza, innamal a'malu binniyat. Ya pili ni hadithi ya Sayyidatina Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ya tatu ni hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir inayosema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Wanazuoni wanasema hizi hadithi tatu dini yetu yazunguka katika hadithi hizi, na hizi tatu mojawapo ni hii ya kwanza ya innamal a'malu binniyat. Hadithi hii ya innamal a'malu binniyat ni miongoni mwa hadithi ambazo Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu alipokewa akisema hadha alhadithu thuluthul ilmi, hii ni hadithi ni thuluthi ya elimu. Ukichukua ile ilmu ukaigawanya katika makundi matatu, thuluthi ya kwanza, thuluthi ya pili, thuluthi ya tatu, basi thuluthi moja nzima imebebwa na hadithi hii ya innamal a'malu binniyat. Ni hadithi kubwa sana. Imam Shafi akaendelea akisema wayadkhulu fi 70 baban min alfiqhi, hadithi hii katika fiqhi yaingia ndani ya milango 70. Utaweza kuingiza hii hadithi ya mtu. Kwa hiyo ni hadithi ambayo kwamba cheo chake ni kikubwa, daraja yake ni kubwa, na imepata sifa tele kutoka kwa wanazuoni, bali wamekuwa wakihusiana kwamba ukitaka kuandika kitabu anza na hadithi hii, hadithi hii ukitaka kuitia katika kila mlango waweza kuitia, ingia katika milango 70 ya fiqhi. Hadithi hii ni thuluthi ya elimu. Hadithi hii ni moja wa zile hadithi ambayo dini inazunguka katika hadithi hizo, kuonyesha kwamba ni hadithi muhimu ambayo yatakikaniwa watu waifahamu na waishike. Hadithi inasema nini? Hadithi inasema innamal a'malu binniyati, hakika sio jambo lingine, hizi a'mal zategemea nia. Tusimame katika kipande hichi cha kwanza, innamal a'malu binniyat. Nia katika ibada ama nia katika amali yoyote ile ni jambo muhimu kuliko kitu chingine chochote, ile nia ile. Na jambo lolote likikosa nia, jambo lile haliwi na uzito wowote. Mtu akawa yuwaswali swala tano hazimpiti kwa miaka 40, yeye aswali miaka 70, miaka 90, kumbe zile swala zake yeye hatii nia. Huwa yuaja yuasimama tu Allahu Akbar, miaka yote hiyo hana swala aliyolipwa nayo hata moja, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Mtu yuwafunga saumu, mashallah, ni mbidie, Alhamisi, Jumatatu, siku nyeupe, na sunna hizi zikifika Tasua, Ashur, humkosi kabisa ye. Lakini kufunga kwake hakuna nia. Ye huamka tu akaona maadam nimeketi na kiu na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi mimi nafunga. Kumbe hakuna kitu chochote ambacho yeye amekipata zaidi alichopata, ameketi na njaa tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nia katika kila kitu Muislamu atakiwa aitie, kila kitu mpaka kula, tia nia. Mwenye Matnu Zubada ametuambia nini? Ametuambia Lakin idha nawa biaklihi alquwa litaati llahi lahu ma qad nawa. Akiwa mtu yuwala akatiania kwamba huku kula kwangu ya Rabbi na kuomba iwe ni kwamba nitapata nguvu, nia yangu nipate nguvu ya kuenda kukuabudu wewe na kukutii. Mtu yuwala nia yake ni hiyo. Mwingine yeye yupakia tu, hana habari, yule amekula tu. Yule alotiania kwamba mimi ya Rabbi hichi chakula natiania nipate nguvu ya kusimama ni kuabudu, anatuambia Ahmad ibn Rasalan, lahu ma qad nawa, atakipata kile alichokinuia. Utapata thawabu wewe katika ule mlo unaokula chochote. Bali Mtume ametufunza nia ukiiweka, hata kile unachokitia katika kinywa cha mke wako utalipwa. Matumizi unaoyatoa nyumbani kwako utalipwa. Chakula unachopeleka nyumbani kwako utalipwa. Utakuwa umemshinda yule ambaye matumizi yatoa hakulipwa. Wewe watoa na juu yake umefanya nini? Umelipwa. Hukutoa kama jukumu tu, umetia na nia kwamba ya Rabbi, mimi natoa hichi chakula katika familia yangu kutii amri yako, na natia nia kwamba hii pia ni sadaka. Natia nia ya Rabbi unijalie kwa sababu hini mimi pia niweze kutulia katika kufanya ibada, na nia hini na nia ile. Ikawa umetekeleza jukumu lako wewe kulifanya ndani ya nyumba kila siku, lakini ndani ya jukumu lile Mwenyezi Mungu amekupatia thawabu, ukawa umemshinda mtu mwingine ambaye amelitekeleza hilo jukumu lakini hakupata thawabu hata moja, kwa sababu yeye alifanya tu jukumu langu, sasa itakuwaje? Basi amefanya tu mpaka kwenye kula. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atutaka katika kila tendo tutie nia, na ndiyo maana katika riwaya ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema, uhibbu likulli man amila amalan min salatin au siyamin au sadaqatin au naw'in min anwa'i albirri an takuna an-niyyatu mutaqaddimatan fi dhalika qabla al-fi'l. Anasema uhibbu likulli man amila amala, mimi napenda kwa yeyote atakayetenda tendo lolote lile, yoyote atakayetenda tendo lolote lile, min salatin, min yatabi'idhi, ikiwa ni swala, au siyamin, au ikiwa nkufunga, au sadaqatin, au ikiwa ni sadaka, ikawa mtu yuwafanya jambo lolote jema katika haya, au naw'in min anwa'il birri, au ikawa yuwafanya sampuli yoyote katika sampuli za wema. Anasema uhibbu likulli man amila amalan min salatin au siyamin au sadaqatin au naw'in min anwa'il birri an takuna an-niyyatu mutaqaddimatan fi dhalika qabla al-fi'li, atangulize nia kabla kile kitendo kukifanya. Ukitaka kuswali kwanza tanguliza nia kabla ile swala. Ukitaka kufunga kwanza tanguliza nia kabla ile saumu. Ukitaka kutoa sadaka tanguliza nia kabla kutoa ile sadaka. Ukitaka kutenda tendo jema lolote tanguliza nia kabla lile tendo, kwa sababu hilo tendo kupewa value kwake, kupewa thamani, kupewa uzito ni liwe limeambatana na nia njema ulioitia katika lile tendo. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia innamal a'malu binniyat, na tendo lolote hadhi yake ni nia, hadhi yake ni nia. Wanatuambia wanazuoni katika maneno yao, wanasema rubba amalin saghirin tukabbiruhu niyya Wa rubba amalin kabirin an-niyyatu tusaghiruhu, aweza mtu akatenda tendo dogo, lakini ile nia yake ikalifanya lile tendo likawa kubwa, na mwingine akatenda tendo kubwa, lakini ile nia yake ikalifanya lile tendo likawa tendo dogo kabisa. Ile nia ndio inayotengeneza kila kitu. Mimi naweza nikawa, ama wewe waweza ukawa umeona mtu yapita ni mhitaji, akuomba, katika mfuko wako una shilingi 5, na wajua fika shilingi 5 sio shida yake, mwenyewe ataka 500, lakini ukajiambia moyoni, wacha nimpe shilingi 5, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi, lao ningelikuwa na 5,000, acha hiyo 500 ngempa. Ningelikuwa na 500,000 mimi ngempa, lakini sina, wacha nimpe hichi nilicho nacho. Ulichotoa kidogo, lakini nia yako uliokuwa nayo moyoni ni nia kubwa. Basi Mwenyezi Mungu akakulipa kama kwamba umempatia hizo 500,000. Ukienda ukashangaa malipo makubwa, ulichokifanya ni kidogo. Kumbe kile ulichokifanya ni kidogo, lakini kilikuzwa na ile nini? Ile nia. Ile nia yako ikakikuza mpaka kikawa kitu kikubwa, kwa sababu ulikuwa na nia mzuri na ulikuwa na nia njema. Na ndio maana ikapokewa katika maneno, niyatul mu'mini khairun min amalihi. Ile nia wewe unapoitia ni bora hata kuliko lile tendo utakalolitenda. Wewe unapotia nia, inshallah mimi leo nitaamka tahajjud, ni bora ile nia kuliko hiyo tahajjud. Alipoulizwa al-Imamu Jaafar haya maneno kwamba nia ni bora kuliko lile tendo, maneno haya mvipi? Kweli nia yaweza kuwa bora kushinda lile tendo lenyewe? Si lile tendo ndio litakuwa bora kuliko hii nia? Mbona tuambiwa nia ndio bora kuliko lile tendo? Alijibu akasema, kwa sababu mtu anaweza kutia nia, kwa sababu mtu anapotia nia huwa ni yeye peke yake na Mwenyezi Mungu. Hauwezi kudanganya katika nia wewe. Ile nia huwa yuitia kwa dhati yule mtu. Ile nia imepata ubora kwa sababu ni kitu peke yako wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini lile tendo wakati walitenda laweza likaharibiwa. Likaharibiwa na nini? Likaharibiwa na ria, likaharibiwa na sum'a, likaharibiwa na kutaka kuonekana. Umetia nia nitaswali tahajjud, nia mzuri kabisa hiyo, na hiyo nia ni bora kuliko hiyo tahajjud, kwa sababu waweza ukaamka tahajjud mara ukasikia watu wapita nje, ukaamua acha nisome kwa sauti, wale watu pengine asongia dirishani, watu wajue kwamba pia wewe humu ndani ya nyumba huwa wafanya nini, pia waamka sijui nenda huku, mwisho ikawa hujapata lolote katika ile tahajjud, wakati ile nia yako ilikuwa ndio nia bora zaidi kuliko lile tendo lenyewe. Na ndio maana tukaambiwa niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko ile amali yake yenyewe. Unapotia ile nia huwa wazipata fadhila kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi hii ndiyo hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat. Insha Allahu Ta'ala, hapa katika hadithi hii ya innamal a'malu binniyat tutasimama katika hadithi hii na tutakomea hapa katika huu ufunguzi wetu wa leo. Insha Allahu Taala, katika darsa itakayofuatia tutaendelea pale tulipokomea, na tumekomea katika neno innamal a'malu binniyat. Tusonge mbele katika hadithi hii mpaka tuikamilishe, kisha tuendelee na hadithi nyingine na hadithi nyingine na hadithi nyingine. Kama kawaida yetu, unapofika muda wa adhan huwa tuisimamisha darasa, tupata adhana, kisha baada ya adhana dakika tunazosubiri swala huwa ni dakika za maswali Hili na lile, masuala yoyote lile ambalo huwa tumeafikiwa na Mwenyezi Mungu kulijua jibu lake tutalisema, lile ambalo hatukuafikiwa kulijua tutalisema katika darsa itakayofuatia, ili kusudi yale manfaa yaweze kuenea kwetu sote. Basi katika haya tuliyozungumza, ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.